Wachezaji wote ambao tulikuwa tunawahitaji kwa ajili ya kwenda kuboresha benchi letu la ufundi kwa mujibu wa mapendekezo ambayo tumeyapata kwa walimu wote, tayari uongozi wetu umesha wapa mikataba yao na wamesha sign. Kwa hiyo kutokea sasa hivi hakuna mchezaji mwingine ambaye Young Africans itamsajili. Tumeshafunga zoezi la usajili. Kinachofuatia sasa hivi ni kuwatambulisha sasa hawa wachezaji.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuwa mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV. Lakini asante kwa kwamba tayari umekwisha kusubscribe channel hii. Endelea kushare nasi maoni ya kwako na comment ya kwako katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwa kwamba kwa mara kwa kwanza kabisa unaitembelea channel hii ya JAhctive TV. Nikusigusa alama iliyoandikwa neno subscribe ambayo itakufanya wewe ujisajili na kuwa mwanafamilia katika channel yetu na kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lengo kubwa na la zaidi ni kuhakikisha wewe unahabarika na hupitwi na taarifa zote za kimichezo na burudani ambazo tutaendelea kuzisogeza kwako. Bana, mambo yamekuwa mambo, unaweza kusema mambo yameiva mara baada ya Young Africans kwanza kutambulisha usajili wake wa kwanza hapo jana majira ya saa 6 kamili usiku, yani usiku wa kuamkia leo Jumatano, ambapo imeshusha usajili wa kwanza na ni beki wa kushoto, beki nambari 3 Nickson Clement Kibabage ambaye alikuwa anacheza katika klabu ya Singida Fountain Gate Football Club, na awali kabisa kabla hajajiunga na miamba hao alikuwa akicheza kunako klabu ya Mtibwa Sugar, lakini pia amekwisha kucheza katika klabu ya KMC, amekwisha kucheza katika timu ya nje Difa El Jadid ya kule Morocco akicheza na Simon Msuva na kuweza kuwa na kiwango kizuri kweli kweli, na hatimaye basi kurejea hapa nchini kwa ajili ya kuja kuendeleza makali yake. Amekuwa na wakati mzuri katika klabu ya Singida Fountain Gate Football Club, hapo awali ikiitwa Singida Big Stars, na ameweza kufanya mambo mengi kweli kweli, ikiwemo kufunga mabao, kutoa assist na kuwa miongoni mwa mabeki bora nambari 3 ambao wana kasi ya hali ya juu, wana spidi, wanaweza kumwaga maji na wanaweza kukaba kweli kweli. Sasa umekuwa ni usajili wa kwanza wa Young Africans ambao wameweza kutambulisha mara baada ya kimya kirefu, lakini licha ya kwamba usajili huu umeweza kutangazwa, lakini hata hivyo bado uongozi wa Young Africans umesema utaendelea kutoa mkono wa kwaheri kwa wachezaji nyota kadhaa ambao bado na wenyewe wataachwa katika kikosi hicho. Lakini huu ni usajili wa kwanza ambao anaufanya kocha Miguel Gamondi, ambaye yeye ametanabaisha kwamba anahitaji kufanya maboresho katika kikosi chake kwa sababu tayari amekwisha kufuatilia wachezaji katika klabu hiyo na kufahamu kabisa ni nani ambaye hastahili kuwa naye kwenye kikosi kwa msimu ujao na ni nani ambaye atamhitaji kama usajili mpya. Inaelezwa ujio wa beki huyo nambari 3 Nickson Clement Kibabage unaweza kumuondoa kikosini beki namba 3 wa klabu ya Young Africans David Bryson, ambaye naye hajakuwa na msimu mzuri sana kwa wananchi, akisumbuliwa na majeraha mara kwa mara, hivyo namba yake imelazimika kuchezwa na Joyce Lomalisa kwa kipindi kirefu, na akiwa anabadilishana pia na Faridi Musa Maleki ambaye kwa wakati mwingine amekuwa akitumia katika nafasi hiyo, na hata wakati mwingine kocha wa klabu hiyo ambaye amepita Profesa Nabi Nasruddin alikuwa akilazimika kumtumia Kibwana Shomari kufix nafasi hiyo ya beki nambari 3. Sasa naelezwa ujio wa Nickson Kibabage unakwenda kuondoa nafasi ya David Bryson ambaye soon atapewa mkono wa kwaheri katika klabu hiyo. Tunafahamu kabisa ni tayari ni siku ya 5 tangu dirisha la usajili kufunguliwa. Mabosi wa Yanga wameshapokea simu nzito kutoka kwa kocha Miguel Gamondi ambaye anataka kufanya akili mpya na mastaa wapya watakaosajiliwa, ikiwa na maana kwamba amefumua usajili mzima ambao ulikuwa umepangwa kabla kocha huyo hajasajiliwa katika kikosi hicho. Yanga tayari imekwisha kuachana na wachezaji kadhaa akiwemo Eric Jora, lakini beki Abdalla Shaibu Ninja pamoja na mawinga Tuisila Kisinda, Dickson Ambundo na Bernard Morrison. Lakini hata hivyo, wakati mastaa hao wakitemwa, kocha Gamondi bado mezani kwake ameganda na mafaili ya wachezaji wake waliotumika msimu uliopita na kushtua kwamba kuna kundi kubwa la wachezaji wenye umri na wengine pia ambao hawana uwezo ambao hategemei kuwa nao katika msimu ujao ama misimu miwili ambayo yeye atakuwa kama kocha mkuu wa klabu ya Young Africans. Kocha huyo raia wa Argentina amewataka mabosi hao kwanza kutochukua wachezaji wenye umri mkubwa, akitaka mastaa wapya wawe na umri mdogo na wa katikati ili waweze kuleta nguvu kubwa ndani ya kikosi chake. Kiongozi na mwenyekiti wa usajili katika klabu ya Young Africans anaeleza namna ambavyo kocha Gamondi ameweza basi kuhitaji mastaa ambao wana umri mdogo. Anasema unajua, alipofika hapo kwenye umri akaona jinsi wachezaji wengi walivyo na umri mkubwa. Ametuambia hataki kuona timu yake inawategemea wachezaji wenye umri mkubwa wengi, na badala yake anataka kwenda na wachache pekee ambao anaona watawafaa. Kwa maana hiyo, katika usajili wetu msimu huu sasa tutakuwa na kazi ya kuangalia sana vijana wapya na sio tena wachezaji wenye umri mkubwa. Kuna umri ametupa Gamondi, tutauzingatia kati ya watu ambao tutawaleta. Mwenyekiti huyo wa usajili katika klabu ya Young Africans ameweza kufunguka pia na wachezaji kama kijana kocha Gamondi anataka kwenye ubora na kitu cha ziada ili apate nafasi ya kusajiliwa, kitu ambacho pia kitazingatiwa. Lakini kuna wengine vijana ambao wataachwa na ameshaweza kuwaweka wazi wachezaji ambao huenda wakatolewa aidha kwa mkopo ama kutokuwa kabisa sehemu ya kikosi hicho kwa kuvunjiwa mkataba, kiwemo David Bryson kama nilivyokuambia, Dennis Nkane sambamba na Crispin Ngushi, ambao hawa inategemea basi waweze kutazamwa zaidi wachezaji wa hapa ndani kwamba mikataba yao itakuwaje na je watasalia ama watatolewa kwa mkopo, ndicho ambacho kinasubiriwa. Hata katika wachezaji wapya ambao wanatakiwa kusajiliwa, kuna wachezaji anatamani kuona kitu cha ziada na wanashirikisha kila hatua ya mchezaji ambao wanampata ili wapate baraka zake kabla ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo kwa agizo hilo jipya la Miguel Gamondi kufumua usajili mzima wa Young Africans, kwa sasa ni wazi kwamba wachezaji wenye umri mkubwa na wale vijana lakini walioshindwa kuonyesha makubwa chini ya kocha Nabi Nasruddin aliyeondoka wanapaswa kujipanga upya, kwani wakati wowote linaweza kuwakuta jambo. Katika kikosi cha Young Africans kilichoanza katika fainali ya kombe la shirikisho Afrika ambacho kocha Miguel Gamondi aliweza kukitazama na kushuhudia mchezo huo, wachezaji waliokuwa na umri mdogo pekee ni Clement Mzize ambaye ana umri wa miaka 19, wakati akifuatiwa na Dickson Job na Kibwana Shomari ambao wote wana miaka 23, lakini wamo pia wachezaji wenye umri mkubwa zaidi ambao ni Bernard Morrison na tayari amekwisha kuachwa, Juma Shaban, Joyce Lomalisa Mutambala ambao wote walikuwa na miaka 30, huku baadhi ya majembe wengine walioanza katika mechi ikiwemo Zawadi Mauya, umri wake umemtupa mkono kwa sasa na huenda naye akawa ni miongoni mwa nyota ambao watapewa mkono wa kwaheri katika kikosi cha Young Africans. Lakini hata hivyo tumeshaona kazi ya Miguel Gamondi tayari imekwisha anza kufanya kazi na file la usajili limekwisha kuanza kupitiwa, ni nyota kwa nyota, star kwa star wanaanza kutambulishwa katika wiki hii. Tumeona ameanza na beki wa kushoto Nickson Clement Kibabage. Je, ni nani ambaye atafuata katika usajili wa hapo baadaye? Ndicho ambacho kinasubiriwa. Endelea kukaa karibu na channel yetu ya JAhctive TV, lakini thank you bado zinaendelea kama ambavyo anazungumza Ali Kamwe.
Thank you bado zinaendelea, wako wachezaji baadhi na wako watendaji kwenye idara tofauti tofauti. Klabu ya Young Africans itakwenda kutangaza kuagana nao ndani ya wiki hii. Ndio maana nimeambiwa hii ni wiki ya moto kwelikweli. Kwa wako wachezaji, wako watendaji ambao ndani ya wiki hii watapewa thank you na klabu ya Young Africans na kuwafungulia fursa kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Hawa wanaosajiliwa sasa na wao wanakuja lini? Usajili unaenda, status ya usajili ikoje mpaka sasa hivi? Mpaka sasa hivi kwa kuhakikishia kwa 100% usajili wa Young Africans umeshafungwa. Wachezaji wote ambao tulikuwa tunawahitaji kwa ajili ya kwenda kuboresha benchi letu la ufundi kwa mujibu wa mapendekezo ambayo tumeyapata kwa walimu wote, tayari uongozi wetu umeshawapa mikataba yao na wamesha sign. Kwa hiyo kutokea sasa hivi hakuna mchezaji mwingine ambaye Young Africans itamsajili. Tumeshafunga zoezi la usajili. Kinachofuatia sasa hivi ni kuwatambulisha sasa hawa wachezaji kwa wanachama na mashabiki wetu na Watanzania kwa ujumla kuweza kujua ni aina gani wachezaji wameingia kwenye kikosi chetu. Players wataanza kuripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaofuatia. Hapa mpaelewe vizuri. Tarehe 10 wanaanza kuripoti kwa maana ya wale tuliokuwa nao msimu uliopita na wale ambao Tumeshawasajili, lakini pia wakishafika pale kambini ndio tutawatangazia sasa pre-season timu inakwenda wapi. Kama ngoma itabakia Avic Town au tutatoka nje ya Avic Town au tutatoka nje ya Tanzania, tutawatangazia ndugu zangu waandishi. Ila tarehe 10 ndio wachezaji wa Young Africans wataanza kuripoti kwenye camp ya timu yetu. Tumeshawatangazia kwamba jezi mpya za Young Africans zimeshawasili, tukatoa utaratibu wa viongozi wa matawi kuweka oda za jezi zao, tukatoa pia utaratibu wa kutoa namba kwa wafanyabiashara wa jumla na wao kuweka oda ya kupata jezi zao, na tuwapongeze sana sana wale ambao wameshaweka oda kwa maana ya kuwasiliana na makao makuu ya klabu ya Young Africans na kupatiwa idadi ya jezi ambazo walikuwa wanazihitaji. Tulitangaza bei ya jumla ni shilingi 32,000 na pisi zitaanza kuuzwa kwa idadi ya 120, jezi 120. Kumekuwa na mwamko mkubwa kwa wafanyabiashara wa jumla ambao wameweka oda zao, lakini wa kipekee kabisa tupongeze pia na wenye viti au viongozi wa matawi ya klabu ya Young Africans ambao wamehakikisha kabisa wanachama na mashabiki wa Young Africans immediately baada ya jezi kuzinduliwa watakuwa na jezi zao. Kwa hiyo pia nao wameweka oda zao, na hivi tunavyozungumza tayari package zao zimeshawekwa tayari. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, tuliwaahidi hii ni wiki ya furaha kwa wananchi, ni wiki ya moto, ni wiki ambayo tutakuwa na mambo mengi ambayo yanafuatana. Hii la jezi, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, wiki hii mpaka inafika mwisho kwa maana ya Jumapili, tayari jezi mpya za Young Africans zitakuwa zimezinduliwa. Hapa katikati uongozi wa Young Africans utakwenda kuzindua jezi mpya kwa ajili ya msimu unaofuata. Na nyie mnatufahamu sisi kwenye masuala ya jezi huwa hatuna kazi mbovu.
Una maoni gani katika hili ambalo linaendelea na ambalo tumekwisha kuliona usajili wa kwanza wa Young Africans katika kikosi hicho? Usisite kutuandikia maoni ya kwako hapa, share nasi comment ya kwako na tutaizungumza na kuitazama katika taarifa yetu inayofuata ya hapo baadaye. Endelea kutufuatilia JAhctive TV kwa sababu sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.